Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BINA TV. Yaani ukifika bado ukiona BINA TV pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.
Yes, karibu mwana sanaa, mfuatiliaji wa entertainment. Leo kwenye upande wa entertainment tuko hapa kuweza kudondoshea update zote ambazo zinafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tunapitia kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii tujue ni kitu gani ambacho kinaweza ku happen, tuweze kudondoshea wewe ambao unafuatilia kupitia BINA TV. Nikukumbushe kitu kimoja, kama ndo mara ya kwanza kutazama BINA TV, fanya kusubscribe na kushare kwa mtu wa kwanza kupata update zote ambazo tuko hapa kuweza kudondoshea wewe mtazamaji wa BINA TV. Leo tunapita kwenye upande wa entertainment, na kwenye upande wa entertainment bana, kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanaendelea, lakini pia kubwa zaidi ni kuhusiana na Mwijaku, lakini pia Khadija Kopa, lakini pia Zuchu. Kumekuwa na kutupia na maneno fulani hivi ya nguoni, maneno ambayo sio ya kufaa ya kuigwa kwenye jamii, kama Mwijaku anavyojiita ni kioo cha jamii, lakini pia Khadija Kopa ambaye ni msanii, lakini pia ni mzazi wa msanii ambaye ni Zuchu. Kumekuwa na maneno fulani hivi ya kutupiana ambayo sio mazuri. Mimi nikaona sio mbaya sana, niweze kuwadondoshea wana Bina Update tuweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinasababisha mgogoro kati ya Khadija Kopa, lakini pia kwa upande mwingine Mwijaku, lakini pia Zuchu. Kama unavyojua kumekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu, mahusiano ambayo muda mwingi sana amekuwa anazungumzia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia amekuwa ni mahusiano ya kwenye mitandao ya kijamii, yani anazungumzia Instagram na Twitter na sehemu nyingine. Lakini pia Zuchu wala Diamond Platnumz hajawahi kujitokeza na kusema kuwa mimi na mahusiano na Diamond Platnumz au na mahusiano na Zuchu, ni vitu vya hajawahi kutoka kabisa. Lakini kumekuwa na mahusiano ambayo mashabiki zao walimwengu wanazungumza bana. Sasa kumekuwa na majibizano baada ya kuwa Mwijaku ameingilia kati hilo jambo, kuwa Mwijaku anamtuhumu kuwa aliposti moja kati ya picha ambayo alimbatanisha Mashalavu, akamwambatanisha Gigy Money, akamwambatanisha Zuchu, na mwisho wa siku akaandika caption anasema kuwa nyiongeni, mwisho wa siku mkikosa wanaume wa kuwaoa sijui mtawalaumu nani. Baada ya kuwa amecomment hivyo tu, mama yake official Khadija Kopa akaja kumrukia Mwijaku, na Mwijaku hakukaa kimya. Baada ya kukutana na waandishi wa habari bana, akaamua kuyamwaga yote. Hebu tumsikilize Mwijaku aliongea nini baada ya kuwa amekutana na waandishi wa habari, alafu hapo bado tukirudi tutakuja kudondoshea habari zote ambazo zinaendelea.
DC, uliguswa na kitu gani baada ya kuposti picha ambayo ulihusianisha picha kama nne hivi? Ilikuwa na picha ya Zuchu, Gigy Money, Mange Kimambi, lakini pia na Mashalava alikuwepo pale. Ukaandika kwamba endeleeni na mnayofanya yote, lakini angalieni msije mkakosa waume wa kuwaoa.
Kwambie tu kwa nini nilisema vile. Unajua wanasema Mheshimiwa Rais kuna siku aliwahi kusema historia yako itakufuata. Mnakumbuka kwenye speech yake aliwahi kusema historia yako ita. Na wauliza waandishi, mliwahi kusikia rais akisema historia yako itakufuata?
Ndio.
Alisema. Maanake ule ni ujumbe mkubwa sana ametupa sisi wa Tanzania. Chochote unachokifanya leo utakuja kukilipia mbele. Kwa hiyo hawa ni watoto wa kike wadogo. Nimemuona hata wazazi wao wanashindwa kuwakanya. Sasa sisi kama kaka ambaye kila siku nakuwa mfano wa kuigwa, lazima niwaseme, niwakumbushe. Ndio maana nikamwambia mnachokifanya hiki leo, mnatukanana, mnatoleana siri za ndani, mnaaibishana wenyewe kwa wenyewe. Hakuna mwanaume, ni nyinyi wenyewe mnarushiana madongo, mnajiaibisha. Mnajiaibisha nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Kesho mkija kutafuta mchawi kusema jamani, mimi mbona sina kizazi, mimi mbona jamani ndoa sipati, sistiriki. Usimtafute mchawi, angalia historical background yako ilikuwaje. Ila nimesikitika sana kumuona mama yangu Khadija Kopa yeye anatetea hili, wakati siku za nyuma mama yangu Khadija Kopa tulikaa tulizungumza, tunakaa anajadili, anasema inshallah mwanangu ataolewa. Leo anakuja kusema kuwa ndoa ya kazi gani? Je, yuko tayari kuona? Wanasema ni mtoto wa Kiislamu yule. Na Mwenyezi Mungu amekataza zinaa. Amekataza zinaa. Sasa je, yuko tayari kubeba dhambi za bintiye? Kwa sababu mimi nimemkumbusha wajibu wake pale, anachokifanya atulie, aache na wenzie wote waache, kwa sababu waje kuipata ndoa, waje kupata ndoa ni stara. Mama yangu Bi Khadija ni mtu kasoma dini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema annikahu min sunnati faman raghiba min sunnati falaisa minni. Huyo ni Mtume Muhammad, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema annikah min sunnati faman raghiba min sunnati falaisa minni, ndoa ni suna yangu.
Na mwenye kuiacha hatakuwa na mimi, na atakayekuwa katika ndoa basi atakuwa karibu na mimi. Je, yuko tayari kwenda kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Muulizeni ajibu. Je, Bi Khadija Kopa uko tayari kwenda na kinyume cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam azza wa jalla, ambaye Mwenyezi Mungu amemteua yeye kuja kutupa habari njema? Je, yuko tayari kwenda kinyume chake na anaisifia zinaa? Anijibu hapa, na hii clip itakaa mpaka yaumul arshi. Anijibu kupitia sunna hii ya Mtume Muhammad. Na pia Mwenyezi Mungu ameikataza zinaa kwenye Qur'ani, ameikataza zinaa kwenye Qur'ani. Lakini mbali za hapo, innamal amlu kullu al-amali shaitani, pombe, vilevi, wanawake, nini, zote ni amali za shetani. Lakini nimkumbushe pia Bi Khadija, Mwenyezi Mungu pia amesema ndani ya Qur'ani, mali, watoto ni mtihani mkubwa sana usipokuwa na imani. Ameanza kuingia kwenye mtihani, ameanza kuingia kwenye mtihani. Kwa hiyo nimkumbushe mamangu, rudi kwenye imani, waltumanina fiha ujuban, arudi kwenye msimamo wetu wa dini. Unasemaje? Mimi mwisho nimetetereka kwenye ndoa, nimesimama kwenye ndoa yangu, nimenyoka kwenye ndoa yangu, nafuata sunna na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana unaona ndoa yangu imenyoka. Ushakuona hata siku moja mke wangu kanipa kijembe au kaondoka? La la hasha. Mimi si miongoni mwao, na ninazidi kunipa mke mwema. Wangapi wanataka kuoa? Mwambino mwaka wa 28 wanatafuta mke aone.
Zuchu
Kamuoa.
ataoa sasa.
Wanasema atakwa hahuna. Atakwa hahuna. Yani imani, ucha Mungu wa mtu ndani ya akiwa na hofu ya Mungu ataoa, lakini ukiwa huna hofu ya Mungu hutaoa. Kwa hiyo kuna muda mwingine msiwalaumu, afu na ndoa inapangwa na Azza wa Jalla. Mwenyezi Mungu ndo alipanga mimi nikutane na Alice the Cute, mke wangu ambaye naishi naye mwaka wa 11, hajawahi kwenda kwao zaidi ya kutembea na kurudi nyumbani kwangu.